نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل شأنه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز من قائل عليم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah jalla jalaluhu. Na kumcha Allah kwa ufupi ni kutekeleza amri zake Allah tabaraka wa taala na kuacha makatazo yake Allah jalla fi ulah kama anavyopenda mwenyewe na anavyoridhia. Yaqulu ash-sha'ir: idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya, wa khayru libasil 'abdi ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi 'asiya. Anasema mwenye hikma, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, ikawa popote anapokwenda anakwenda nalo. Kama mwanadamu hawezi kutoka nyumbani kwake pasi na nguo kwenda katika shughuli zake, basi ndivyo ambavyo anatakiwa asitoke kwenda pepote isipokuwa amevaa sifa ya uchamungu. Awe tayari kuikataza nafsi yake kutokana na yale yanayomkasirisha Allah, na awe tayari kuikandamiza nafsi yake kusubiri juu ya taa ya Mola wake tabaraka wa taala. Ikiwa hatakuwa tayari kuwa hivyo, taqallaba uryanan walau kana kasia, hubadilika kuonekana sawasawa yuko uchi mbele ya Allah tabaraka wa taala, hata kama amevaa mavazi ya gharama kiasi gani. Wa khairu libasi al-abdi ta'atu rabbih, na vazi bora atakalolivaa mja ni taa ya kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hakuna kheri kwa yoyote yule ambaye atakuwa yuko tayari kumasi Allah tabaraka wa taala katika mazingira ya dhahiri na katika mazingira ya siri vile vile. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah jalla jalaluhu kwa hikma zake amejalia kuwa kunatokea matukio duniani iwe ni ibra na mazingatio kwa wanaoishi katika ulimwengu huu. Hayo yote kwa wale watakaotuliza akili na kuchanganua hikma za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwa nini akayaweka matukio kadhaa wa kadhaa yawe yanajirejea kila mara katika mwaka. Miongoni mwa hikma za Allah tabaraka wa taala ni kuwanyanyua daraja waja wake na kuwasamehe dhambi zao na kuwaeka mbali na moto kwa matukio mbalimbali aliyoyaweka kutokezea ulimwenguni. Lakini katika hikma kubwa za Allah jalla jalaluhu ni kumtaka mwanadamu aiweke akili yake sawa sawa Kila linapofika tukio, mwaka hadi mwaka, mwaka hadi mwaka, awe anazingatia kama mwaka jana lilinikuta tukio hili nikiwa hai nikalishuhudia, na mwaka huu nimenikuta tena niko hai nalishuhudia, maana yake nimepunguza katika umri wangu ambao Allah tabaraka wa taala amekwisha kuukadiria, hautozidi wala kupungua. Umri huo umekwisha kukatika, mwaka mzima amekwisha kusogea mtu kwenye mauti yake. Allah tabaraka wa taala ana hikma, na miongoni mwa hikma zake ni hii, kuweka matukio ya kiibada yawe yanajikariri mwaka hadi mwaka, kututaka kuweka akili zetu sawa sawa. Kama ilikuwa mwaka jana mtu yupo katika spidi ndogo ya ibada, sasa aweke akili sawa sawa, amekwisha kumaliza mwaka mzima katika umri wake. Hatujui kwamba kilichobaki unatimia mwaka au hautimii mwaka, lakini kwa mwenye akili anaweza kujipima kutokea mwaka ule mpaka leo, nimeongezeka vipi mimi katika asilimia zangu za uchamungu? Je, dini yangu imekuja juu au kila siku zikenda mimi nimekuwa ni katika wale wenye kufuata matamanio ya nafsi zao badala ya kwenda juu kunyanyuka katika daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala? Kila siku imekuwa mwanadamu anarudi chini, na kwa masikitiko makubwa, mwaka jana ilivyokuwa sivyo ulivyo mwaka huu, na hapa tulipo sivyo itakavyokuwa huko tunakokwenda. Kila zama zikisogea dunia inazidi kupambika, kila zama zikisogea maasi yanazidi kutanuka. Aliyekuwa amejiregeza katika mwaka uliopita, basi ni ngumu kujikaza katika mwaka ujao, illa man rahima Allah, isipokuwa waliorehemewa na Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala katika suratu Al-An'am, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqaumi alladhina dhalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Viumbe wanapoghafilika wakaingia katika maasi na kufuata matamanio ya nafsi zao, hiyo ni katika hali mbaya ambayo Allah tabaraka wa taala huwapatiliza kwa kuwafungulia dunia. Kila tunavyokwenda mbele ndiyo dunia inazidi kufunguka, na hii ni katika alama zenye kuonyesha Allah tabaraka wa taala amekasirika. Kuna baadhi ya watu wanapewa istidraji hiyo ili wasahau kutubia, dunia iwafungukie, waone raha katika maisha ya dunia, wasahau kurudi kwa Mola wao, mpaka uhai unakwisha, wanakutwa na mauti yao tayari wameghafilika. Anasema Allah tabaraka wa taala, wakighafilika wanadamu, fatahna alaihim abwaba kulli shay, tunawafungulia milango ya kila kitu, milango ya starehe zote tunaifungua. Hatta idha farihu bima utu, mpaka pale watakapofurahia yale waliopewa, wakaona basi ndo tumefika katika ulimwengu. Akhadhnahum baghtatan, wallahi tunawachukua ghafla, tunawachukua ghafla, bado hawajajiandaa. Fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqaumi alladhina dhalamu, hivyo ndivyo wanavyokatwa na kuondoshwa jamii ya watu ambao wamedhulumu nafsi zao. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wa Kiislamu, siku ya leo hapa tulipo, tupo katika siku tukufu sana, siku adhim sana ambayo Allah tabaraka wa taala ameichagua na kuiweka katika system ya maisha, iwe inapita, iwe ni katika misimu ya mwanadamu kujivunia kwa wingi, bali iwe ni katika mambo yenye kumzindua mwanadamu. Hili tukio lilipita mwaka jana na leo limerudia tena, nalishuhudia. Maana yake nimekusha sogea katika kifo changu, katika karibu na kaburi langu kwa masafa ya mwendo wa mwaka mzima. Allah tabaraka wa taala ameiweka siku ya Arafa, siku ambayo imejaa fadhila kwa mwanadamu, hatakiwi mwanadamu kughafilika nayo. Msamaha wa madhambi Umejificha ndani ya siku hii, kuachwa huru na moto kumejificha ndani ya siku hii, alimradi kukubaliwa dua kwa asilimia nyingi kumejificha ndani ya siku hii, siku ambayo imejaa fadhila kubwa. Katika hikma za Allah tabaraka wa taala kuweka siku kama hii iwe inapita katika mifumo ya maisha yetu ni kutaka kukuepusha wewe na adhab. Allah ameumba pepo, ameumba na moto, lakini hapendi Allah tabaraka wa taala kuadhibu. Allah tabaraka wa taala anapenda kuwaneemesha waja wake waingie peponi kwa wingi. Ndiyo maana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa mwenyewe, mwenyewe akatae. Masahaba wakashangaa, waman yaba ya Rasulullah, ya Rasulullah, na ni nani huyo atakayekataa kuingia peponi? Pepo ambayo ndani yake ma la ainun rat, kuna mambo ambayo jicho la mwanadamu halijapata kuona hata siku moja, wala udhunun sami'at, wala sikio halijapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo wa mwanadamu wala akili ya mwanadamu. Pepo iko vipi? Vyovyote atakavyofikiria mwanadamu, pepo haiko hivyo kabisa kabisa. Ni nani atakayekataa kuingia peponi mwenyewe? Mtume anasema man ata'ani, atakayenitii mimi, dakhala aljanna, atakwenda peponi kwa wepesi kabisa. Wa man asani, na yule atakayeniasi mimi akafuata matamanio ya nafsi zake, faqad aba, huyu amekataa mwenyewe kuingia peponi. Allah tabaraka wa taala hakusudii wala hataki wala hapendi kuadhibu, na ndio maana anasema rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu zimekienea kila kitu, napenda kurehemu ila wale ambao hawataki kurehemewa wenyewe. Fursa kama hizi zinapita, halafu inaondoka fursa kama hii, mja hakusamehewa madhambi yake, huyu ametaka mwenyewe kutokurehemewa na Allah tabaraka wa taala. Fursa kama hii ya siku ya Arafa inapita, halafu mja asiachwe huru na moto, huyu ametaka mwenyewe rehma za Allah zisimpate. Fursa kama hii inapita, kisha mtu asiombe dua zake zikakubaliwa, asimuombe Allah tabaraka wa taala kumkurubisha na pepo, asimuombe Allah tabaraka wa taala kumweka mbali na moto, asimuombe Allah tabaraka wa taala kumsamehe madhambi yake, ilhali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu duai duau yaumi arafata, dua bora utakayoiomba ewe ndugu Muislamu ni dua utakayoiomba katika siku ya Arafa. Tenga muda wako, na Allah amejalia Arafa ya mwaka huu imeangukia leo katika siku ya Ijumaa. Ndani ya siku ya Ijumaa kuna saatul ijaba, wakati ambao watu wanajibiwa dua zao. Wanasema maulama kuanzia baada ya swala ya alasiri kuelekea kwenda kuzama jua. Huu ni wakati ambao milango ya mbingu iko wazi. Allah anateremka siku ya leo katika wingu wa dunia, yubahi bi ahli arafata ahla samaa. Allah tabaraka wa taala anajifakhiri na kujisifu mbele ya viumbe wake malaika kwa wale waliopo katika viwanja vya Arafa kabla ya jua kuzama. Allah tabaraka wa taala anajifakhiri mbele ya viumbe wake, na hii ni shamil, inawahusu watu wote msamaha huu. Kaa kitako, omba dua zako, muombe Allah tabaraka wa taala akutoe katika dhulumati shirk akupeleke katika nur at-tauhid. Allah akutoe katika dhulumati albid'a akupeleke katika nur ya sunna. Allah tabaraka wa taala akutoe katika dhulumati alhawa wa shahawat akupeleke katika nur ya unyenyekevu na uchamungu, ya tadarru na wara. Muombe Allah tabaraka wa taala. Khairu duai duau yaumi Arafa. Hujapata kuomba dua wewe kama dua utakayoiomba leo. Na anasema Mtume sallama, kwa wale ambao watawafikishwa kuifunga siku ya leo, natarajia funga ya leo itasamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Ni ofa ya ajabu. Na katika hadithi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hakuna siku katika masiku ya mwaka Allah jalla jalaluhu huwa anaacha huru watu sana na moto kama siku ya leo, siku ya Arafa. Vipi Muislamu azikose ofa tatu hizi zote kwa pamoja?
Ofa ya kwanza ya kuomba dua kukubaliwa, dua ya leo ni dua bora zaidi. Ofa ya pili kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Ofa ya tatu ni kuwekwa mbali na moto wa Allah tabaraka wa taala. Huyu atatafuta nani wa kumlaumu siku ya Kiyama ikiwa inapita siku kama hii na yeye yuko hai, akili zake ziko sawa sawa, ana uwezo wa kufanya yote ambayo yameahidiwa kuyafanya yakazalisha kheri kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala anayaweka masiku kama haya yawe yanarudi na kujirejea mwaka hadi mwaka kwa makusudio maalum. Anataka kukuzindua ndugu yangu Muislamu, weka pembeni mazingira ya kidunia. Allah tabaraka wa taala anakuhitaji, anakuhitaji uwe karibu na yeye. Allah tabaraka wa taala anakuhitaji akurehemu. Allah tabaraka wa taala anakuhitaji akusamehe. Vipi unapuuza ofa alizozitoa Allah tabaraka wa taala, halafu bado akili yako inaegemea katika dunia, akili yako inaegemea katika matamanio? Mmoja katika washairi anasema, ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa'sil hawa fa innal hawa ma zala fattana. Ewe nafsi ya mwanadamu, ewe nafsi ya mwanadamu, kila mmoja anatakiwa kuiambia nafsi yake maneno haya, ya nafsu tubi, ewe nafsi yangu tubia, imetosha mwaka mzima huu kana kwamba ni kufumba na kufumbua. Pengine mwaka jana utaikumbuka Arafa ulikuwa unazungumza mazungumzo gani siku kama ya leo. Kisha kesho tuamkie kwenye Eidul Adha, unakumbuka matukio kama jana, leo imefika tena. Mpaka lini nafsi itajiendekeza katika dunia? Allah tabaraka wa taala anakutaka ukumbuke umekwisha maliza mwaka mzima katika umri wako kutokea Arafa iliyopita mpaka leo. Ya nafsu tubi, ewe nafsi ya mwanadamu tubia, fa innal mauta qad hana, kwa hakika mauti yamekwisha kukaribia wewe. Mwaka mzima ushaukata, yashasogea, yalikuwa mbali kule masafa ya mwaka mzima, leo hii kutokea Arafa ile na mpaka Arafa ya leo yashakusogelea mwaka mzima. Huwezi kujua umebakisha siku ngapi, yashasogea mwaka mzima. Wasil hawa, nenda kinyume na matamanio ya nafsi yako ambayo yanakuamrisha utoke chini ya taa ya Allah, yanakuamrisha umasi Allah jalla jalalu. Epuka matamanio ya nafsi yako. Fa innal hawa ma zala fattana, hakika matamanio ya nafsi siku zote yanaendelea kuwa yanamfitini mwanadamu. Na Allah tabaraka wa taala anasema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ama yule ambaye atahofia siku ya kusimama mbele ya Mola wake tabaraka wa taala, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio mabovu, fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ya Allah ndiyo itakuwa mafikio yake mtu huyu. Ama taraina almanaya kaifa talqutuna, hivi wewe huoni mauti aliyoyaweka Allah jalla jalalu ni kiasi gani yanatunyakua mmoja baada ya mmoja. Laqtan fatulhiqu ukhrana biulana, yanakwenda kuwakutanisha wale wanadamu waliopo katika zama za mwisho, wanakwenda kukutana na walioko katika zama za mwanzo katika ulimwengu wa barzakh. Watu ambao hukuwa ukiwajua, sasa utakwenda kukutana na roho ambazo zilishapita miaka 500, miaka 1000. Hivi ndivyo yanavyofanya mauti. Na katika jambo ambalo Allah tabaraka wa taala anapenda tuzingatie ni haya matukio ya mwaka hadi mwaka, mwaka hadi mwaka, mwaka hadi mwaka. Kifo kinasogea, kinamtoa mmoja baada ya mmoja. Wengi tulikuwa tunaishi nao, ndugu zetu, kaka zetu, nani zetu, hivi sasa hawapo. Wengine tumewazika siku chache zilizomalizika, hivi sasa tunazungumza, tunawapigia mifano wao kwamba walikuwepo, tulikuwa nao katika Arafa ya mwaka iliyopita, lakini leo tunazungumza hawapo kabisa kabisa. Mauti yamekwisha kuondosha. Fi kulli yawmin lana maitun nushayi'uhu, kila siku tunabeba maiti tunakwenda kushindikiza. Hakuna siku ambayo katika jamii, katika miji, katika nchi hataondoka mtu, bali zinaondoka nafsi kwa wingi. Nini unasubiri kikukumbushe?
Nini unasubiri kija kikuzindue baada ya kuona wenzio wanaondoka? Vile ambavyo mauti yamewasogelea, yamewawahi kwa spidi, huenda kesho yakakuwahi wewe kwa spidi. Fi kulli yawmin lana maitun nushayi'uhu, kila siku tunabeba maiti tunakwenda kuishindikiza. Nara bimasra'ihi athara mautana, kwa kupitia kuanguka kwake yeye, kudondoka kwake yeye, kufa kwake yeye, tunakwenda kwenye maziara, tunakwenda kuona athari za maiti wetu. Huyu alikuwa fulani. Na baadhi ya watu huwa wanapetuka mipaka, wanayachora makaburi. Utafika makaburini utaona huyu ni fulani, amezaliwa mwaka fulani na mpaka hivi sasa amekufa mwaka fulani, yashapita miaka kadhaa toka afe. Pengine ukijumlisha umri wake toka tarehe azaliwe mpaka tarehe afe, ule umri wake ule na hivyo alivyobakia katika kaburi mpaka hivi leo, basi umri anaoishi kaburini ni mwingi kuliko alioishi duniani. Amefaidika nini mwanadamu ambapo atautumia umri wake vibaya, na fursa kama hizi Allah tabaraka wa taala anazileta, kisha yeye zikawa zinampita bila ya kuzitumia vovote vile, ikiwa maisha ya kaburi kwake yeye yatakuwa ni marefu kuliko maisha ambayo tunaishi duniani. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni neema na hii ni fursa Allah tabaraka wa taala ametupa. Ni wajib kuitumia kwa kuipapia, wala tusiiache ikapita kimazoea zoea. Leo ni siku fulani watu wakafanya mambo kimazoea zoea. Hapana, ni siku ya kutiliwa umuhimu na ihtimamu za hali ya juu kwa watu kukaa kitako kumlilia Mola wao tabaraka wa taala, na isiwe ni siku tu inapitishiwa mambo hayo, iwe ni sababu matukio makubwa kama haya yakipita, iwe ni sababu ya kubadilisha maisha yetu, iwe ni muda wa kukaa mwanadamu kutafakari, mwaka mzima umepita sijabadilika mimi, mwaka mzima umepita, je, nishanyanyuliwa daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala au niko pale pale au nimeshuka daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala? Yanapita haya ndugu zangu wa Kiislamu kwa makusudio maalum, na wale ambao watanufaika ni wale watakaotuliza akili kwa kuzingatia matukio kama haya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah jalla jalaluhu. Hakika Allah tabaraka wa taala ameandaa mafanikio mbele yake kwa wale watakaokuwa na sifa ya uchamungu peke yao. Anasema Allah tabaraka wa taala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa wale watakaokuwa na sifa ya uchamungu hawa watakutana na mafanikio makubwa mbele ya Allah jalla jalaluhu. Ndugu zangu wa Kiislamu, anasema Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitakatifu, ya ayuhan nasu, enyi watu nyote, inueni masikio yenu, msikilizeni Mola wenu tabaraka wa taala, anataka kukuwaidhini, akukumbusheni ukumbusho ambao utakuwa na faida bila ya hasara ndani yake. Ya ayuhan nas, enyi watu nyote, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah ni ya kweli. Na kabla ya hapo anasema ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu nyote muogopeni Mola wenu tabaraka wa taala. Wakhshau yauman, na muiogope ile siku ambayo la yajizi walidun an waladihi, hatotoa msaada mzazi Kumsaidia mwanawe. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala mtoto hatakuwa ni mwenye kumsaidia mzazi wake kwa chochote. Siku hiyo ni nzito, aliyeimiliki ni Allah jalla jalaluhu. Allah tabaraka wa taala ametuwekea siku ya leo, siku ya Arafa, kwa mfumo ambao itatukumbusha siku hiyo vile tutakavyowaona mahujaji wamesimama katika kiwanja kimoja, viwanja vya Arafat, wamevaa vazi moja, vazi linaloashiria kana kwamba watu wapo mbele ya Allah, wamefufuliwa, wameenuka katika makaburi yao na sanda zao, kisha zikawa zinawaanguka, wanakwenda mbele ya Allah wakiwa uchi kama walivyozaliwa. Wallahi, siku ya leo ni siku ya kumjenga Muislamu kiiman, ni siku ya kubadilisha mfumo wa maisha yake. Akitoka hapa ende akaangalie televisheni yake, vipi Waislamu wa mwanzo katika ulimwengu wa mashariki, wa mwisho katika ulimwengu wa magharibi, wanomjua Allah tabaraka wa taala kwa kumsoma, wasiomjua Allah tabaraka wa taala kwa kumsoma. Iman ya dini ya Kiislamu ikawakusanya katika pahala pamoja, wakavaa vazi moja, wakiwa na hali moja. Hakuna raisi ambaye atavaa vazi tofauti na mwenziwe, wala mtumwa atakayevaa vazi tofauti na mwenziwe. Wote wapo mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa sampuli moja. Ndugu yangu Muislamu, hii ni mauidha tosha kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, anakukumbusha kuhusu siku hii. Ya ayuhannas, enyi watu nyote, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, wakhshau yauman, na iogopeni siku hiyo. Inafanana ukitizama vile wanavyosimama mahujaji, ndivyo itakavyokuwa siku hiyo. Wa mwanzo na wa mwisho watakusanywa katika uwanja mmoja. Hakuna mfalme, hakuna mtawaliwa, hakuna bosi, hakuna mwajiriwa, wote wamesimama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yauman la yajzi walidun an waladihi, siku ambayo hatotoa msaada mzazi kumsaidia mwanawe. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqqun. Allah anasema hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, hiyo siku itafika na huenda ikawa iko karibu. Wama yudrika la'alla saa takunu qariba, kitu gani kinakujulisha wewe huenda kiyama kipo karibu, kinafika hicho. Na Allah tabaraka wa taala ametuwekea vitu vya kutukumbusha hapa duniani. Miongoni mwa hayo ndugu zangu ni hii siku ya Arafa, kila inavyokuja mwaka hadi mwaka. Wama yudrika la'alla saata takunu qariba, kitu gani kitakachokujulisha huenda kiyama kipo karibu? Na kiyama ndugu zangu kimegawanyika katika hali mbili. Kuna as-saatul kubra, as-saatul kubra yani alqiyamatu al-kubra walqiyamatu as-sughra. Kuna kiyama kikubwa na kiyama kidogo. Huwezi kujua saa ya kiyama chako, ima kiwe ni kiyama kikubwa au ni kiyama kidogo, huenda imekwisha kuwa karibu mbele yako. Alqiyamatu sughra, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kifo kinapomfika mtu, hicho ndio kiyama chake kidogo. Na kiyama kikubwa ni hicho kitakachoenea katika ulimwengu wote. Wama yudirika la'alla sa'ata takunu qariba. Kitu gani ndugu yangu kitakujulisha huenda kiyama chako kipo karibu na wewe? Ukitoka tu msikitini tukaamrizana, yule tuliswali naye alikuwa mzima, sasa tunakwenda maziarani kumzika. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah ni ya kweli. Vipi utaamini wewe kwamba ahadi ya Allah ni ya kweli? Angalia, kila mwaka inakuja siku ya Arafa. Hivi unavyoona hivi kwamba Allah ameweka system, itafika, imefika kweli Arafa, na mwakani itafika, itafika kweli Arafa. Hivi ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala anakutaka uzingatie. Inna wa'da Allahi haqqun, hiyo siku ya kiyama nayo itafika vile vile. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi asikudanganyeni maisha ya kidunia. Maisha ya dunia ni maisha ya mpito. Usikubali kuharibu akhera ya milele kwa sababu ya viji miaka 50 ulivyopewa duniani. Usikubali kuharibu akhera isiyokwisha kwa sababu ya viji miaka 60 ulivyopewa duniani. Tengeza maisha yako ya milele yawe na raha kwa kupitia fursa ndogo ya dunia uliopewa.
Inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasikudanganyeni maisha haya ya kidunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asije akakudanganyeni mukamwacha Allah tabaraka wa taala, yule mdanganyifu ambaye ni shetani. Shetani ndugu zangu amekwisha eka ahadi mbele ya Allah tabaraka wa taala, rabbi bima aghwaytani, ewe Mola wangu kwa vile umenihukumu mimi ni mpotevu kwa kukataa kumsujudia huyu, nakupa ahadi, la uzayinanna lahum fil ard, nitakwenda kuwapambia mambo katika ardhi hawa. Hivi unavyoona dunia inakwenda na mambo yake na shamra shamra zake, leo limekuja hili, kesho kimekuja kile. Hii ni kazi inayofanywa tokea wewe hujaumbwa. Upo katika mgongo wa baba yako Adam, upo katika viuno vya baba yako Adam. Ahadi hii inatolewa, la uzayinanna lahum fil ardi, nitakwenda kuwapambia mambo katika ardhi. Vipi wewe unaghafilika kwamba haya mapambo unayoyaona yanayokudanganya, ukaitoa swala katika wakati wake, ukaitoa swala katika wakati wake kwa sababu ya mapambo na starehe za kidunia? Hii ni njama ya adui yako, wewe hukuijua. Amefanikiwa adui yako. Kila akikuona unazama katika starehe, anakuona unazama katika mambo aliyoyapamba, amefanikiwa kukuteka katika ule mtego wake. La uzayinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, na nitakwenda kuwapoteza wote hawa. Allah tabaraka wa taala anasema hapana. Wanadamu, na kukumbusheni kabisa, isije ikafika siku mukatafuta wa kumlaumu mbele ya Allah tabaraka wa taala lawama ambazo hazina nafasi tena. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asije akakudanganyeni mkamwacha Allah tabaraka wa taala, yule mdanganyifu, na yeye anajua kwamba yeye ni mwenye kudanganya. Ikifika siku ya Kiyama, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl al-aya. Haya matukio yote Allah tabaraka wa taala amekwisha kuyataja, yatatokea ndugu zangu wa Kiislamu. Waqala shaitan, atasema shetani, lamma qudiya al-amru, pale itakapohukumiwa amri na Allah tabaraka wa taala, wa peponi wende peponi na wa motoni wende motoni, wale waovu wa motoni watamgeukia shetani wamwambie, wewe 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 ulitupotoa. Allah tabaraka wa taala kashatuzindua mapema, la yaghurrannakum billahi algharur, asikudanganyeni huyo. Itakuja kufika siku yatatokea haya, yanaelezwa katika suratu Ibrahim takriban aya nambari 22. Anasema Allah tabaraka wa taala, shetani atasema kuwaambia watu, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, hakika Allah alikuahidini ahadi ya kweli. Allah alikuahidini mukimtii, mukazitumia fursa za uhai vizuri, atakurehemuni ya kuingizani peponi. Ile ilikuwa ni ahadi ya kweli, haina mashaka. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nilikuahidini ahadi zangu kisha nikaenda kinyume nazo. Nilikwambia umri bado upo, we bado kijana, tumia fursa ya ujana wako. Nilikuahidi hivyo, lakini kweli ilikuwa uhakika umri hakuna. Umri ulikuwa unakwisha kwa haraka, lakini mimi nilikuwa nakwambia umri bado upo, tumia fursa ya ujana vizuri. Mimi nilikuwa nakwambia tenda maovu, kesho utatubia. Shetani anamwahidi mwanadamu hivi, we kesho bado upo, utaleta tauba, utaleta istighfar, lakini kumbe uhalisia huna uhakika kwamba utafika kesho. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan, wala mimi sikuwa na pawa yoyote juu yenu nyinyi wanadamu, illa an da'utukum, isipokuwa mimi nilikuwa na uwezo wa kukuiteni katika mambo yangu, starehe, anasa, mutoke katika taa ya Allah. Fastajabtum li, nyinyi wenyewe muliniitikia mimi mkakubali. Sikumtia mtu mimi kamba ya shingo nikamvuta, sikumfunga pingu nikamleta, sikumwekea bastola risasi twende kwenye maasi. Hapana, kila mmoja alikwenda mwenyewe. Mimi nilikuwa napamba mambo, nyinyi mnakuja. Fala talumuni walumu anfusakum, leo musinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu wenyewe. Ndugu zangu, yasije yakatufika mazingira haya. Sheitani akatwambia fala talumuni walumu anfusakum. Iandae nafsi yako hivi sasa, Allah tabaraka wa taala amekupa fursa, zitumie vizuri. Siku ya leo ni siku adhim. Wale ambao Allah tabaraka wa taala amewafikisha wameamka na funga, faliyahmadullah, wamhimidi Allah tabaraka wa taala. Wale ambao walighafilika hawakuamka na funga, basi bado fursa wanayo. Allah tabaraka wa taala ametuwekea saatul ijaba katika siku ya leo, siku ya Ijumaa, ndani ya siku ya Arafa, siku ambayo dua inayoombwa inakuwa ni dua yenye thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumia muda leo, funga pirika zako, ukimaliza kuswali salatul asr kabla ya jua kuzama wakati wa maghrib, tenga muda wako, kaa kitako, lia na Mola wako, usije ukatafuta wa kumlaumu siku ya Kiyama pale atakapokwambia adui wa Allah, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu wenyewe. Mimi leo siwezi kukusaidieni nyie kukutoeni katika adhabu, wala nyinyi hamwezi kunisaidia mimi. Kila mmoja atabeba mzigo wake wenyewe. Ndugu zangu wa Kiislamu, namalizia hotuba yangu hii kwa ukumbusho wa aya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anatupenda. Allah tabaraka wa taala hapendi kutuadhibu. Ameweka mazingira kwenye kitabu chake tuwe tunapita kila wakati, tuwe tunakumbuka. Allah tabaraka wa taala anasema, walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrab ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid wa ja'at sakratul maut bil haqq وجاءت سكرة الموت بالحق وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Allah anasema itakuja siku hii, nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sisi tupo karibu na wewe mja kuliko hata mshipa wako wa kuvutia pumzi, tunakujua vizuri. Iko siku, iko sekunde itakujia kitu ya haki ambayo Allah anasema ni hiyo, inaitwa ni sakratul maut, ni ulevi, ni mvinyo, kutapatapa na kutoka roho, lazima itakufika hiyo, na hiyo inasogea kidogo kidogo, kila siku ikimalizika inasogea, kila siku ikimalizika inasogea. Leo tumekusha kata mwaka mzima, ujue ishasogea mwaka mzima kule ilikokuwa, ishasogea, ishakuwa karibu na wewe. Dhalika ma kunta minhu tahid, dhalika ma kunta minhu tahid. Jambo hilo ndilo ambalo mwanadamu ulikuwa unalikimbia, ulikuwa unalikwepa, hutaki kufa wewe. Ukiumwa kidogo tu ushasafiri kwenda kutafuta madaktari waliobobea ili waiweke sawa nafsi yako. Iko siku hiyo itafika, ndugu yangu Muislamu. Tumia fursa ya uhai wako vizuri. Tumia fursa ya uhai wako vizuri. Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah tabaraka wa taala hatoichelewesha nafsi yoyote. Ukifika muda wake wa kuondoka duniani, atakuja kusema mwanadamu, rabbi rji'uni, ewe Mola wangu nirudishe duniani, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili niende nikafanye mema katika yale niliyoyawacha. Arafa ilipita sikufunga wala sikuomba dua, siku kadhaa Ramadhani zinapita watu wanazembea, Lailatul Qadri inapita watu hawana habari. Hayo watakuja watu kutamani kurudishwa duniani siku moja, wakati mwaka hadi mwaka matukio matukufu yalikuwa yanapita. Rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla, Mwenyezi Mungu anasema hapana, innama hiya kalimatun huwa qailuha, hilo ni neno tu ambalo mja atalisema. Au kama qala tabaraka wa taala, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Na mbele yao hapa watu wameghafilika tu, kuna maisha ya barzakh, maisha baada ya kuondoka duniani. Hapo utakwenda kuishi, hutorudishwa tena duniani ila yaumi yub'athun. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وجيراننا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.